Salamu mtazamaji, leo nakuletea funzo ambalo litaweza kubadili maisha yako. Nakutana na kikundi cha wasichana ambao wametoka katika mazingira magumu na wengine wamekosa nafasi ya kuendelea na elimu kwa kushindwa kutimiza alama husika. Lakini haya yote hayakuwa sababu ya wao kukata tamaa, wanaogeukia upande wa fursa. Na hapa tutapata kujua hadithi zao, changamoto, lakini pia wamewezaje kuzivuka changamoto hizo. Mimi ni Hadija Halifa, salia hapo.
Nilikuwa darasa la saba nishafeli. Nilisikia vibaya sana marafiki zangu, niona wote wanaenda shule. Mamangu alisema hivi, mtafutie kazi hata kushona. Ndio nilipata hapa kusikia na nikashona, nikaja kushona.
Kulia kwangu ni Aisha na kushoto kwangu ni Naomi. Kutoka kwa Naomi nataka kujua msukumo ulikuwa wapi kuingia katika fani hii na si nyingine.
Kabla sijaja hapa nilikuwa na ule moyo wa kuja kujifunza. Kwa hiyo toka nilipotoka nilikuwa najua kidogo, kwa hiyo nimekuja hapa kujiendeleza.
Wapo ambao wamerithi ujuzi kutoka kwa wazazi wao, ambaye ni Aisha. Aisha, uliona uchache uko wapi katika elimu aliyokupatia mama yako ukaamua kuja kuongeza ujuzi?
Uchache upo kutokana na mamangu, yani sio fundi ambaye alogobea kivile wala nini. Kuna mishono ingine ambayo haifahamu, watu wengine wanaifahamu. Kwa hiyo nilipopata fursa hii ya kuja hapa nikaja kuongeza ujuzi. Kwa hiyo na mimi kitu ambacho atanifundisha naenda nampelekea mama, kwa hiyo hivyo tumeongeza ujuzi.
Haba na haba hujaza kibaba. Mtoto amerudi kuwa mwalimu kwa mzazi wake. Mzazi, umempa nini mwanao cha zamani ili aje kukufunza cha sasa? Watu wengi wanaamini fursa ipo katika elimu zaidi. Wewe baada ya mdondoko wa kimasomo ukaamua kutazama kwingine. Je, unahisi huku kuna fursa zaidi kuliko elimu ya darasani?
Kila mtu na mtazamo wake, ila kwa mtazamo wangu naona huku ndo kuna fursa zaidi, kwa sababu hichi kitu ninachokifanya nakipenda, nina nia nacho. Pia naona ni sawa kwa sababu muda nitakaotumia darasani nikitumia kufanya hapa, kushona, kukata na kuweka zaidi umakini katika ushonaji, nitapata kipato kizuri tu.
Mdondoko wa kimasomo usikufanye kutokuziishi ndoto zako. Wapo waliodondoka kimasomo na bado wanaziishi ndoto zao. Msichana unayenitazama, kudondoka kimasomo usiwe sababu ya wewe kutokuziishi ndoto zako. Kuongoza wasichana zaidi ya mmoja inahitaji ujasiri. Nazungumza na mwalimu wao kutaka kujua inamuia ugumu au rahisi kiasi gani katika kuwapa ujuzi wasichana hawa.
Kuongoza msichana zaidi ya mmoja ni kazi ngumu kidogo, lakini kwa sababu natakiwa nijitoe kwa ajili yao, najitahidi kupambana na kuhakikisha kila mtu anaelewa sawa na vile na kile ninachokielekeza. Natamani kuona wasichana wao wamekuwa ni mafundi wakubwa, madesigner na watu wengine ambao wanafanya kazi kubwa za ushonaji.
Pale unapokuwa daraja kwa wasichana kutoka katika changamoto kuelekea mafanikio, inakuwa faraja kwa wengi. Kama ilivyokuwa kwa mwalimu, amekuwa daraja kwa wasichana kutoka katika changamoto kuelekea mafanikio. Turudi kwa wasichana, wanataraji nini?
Kuwa fundi mkubwa, nifungue ofisi yangu, nishone nguo mbalimbali, niwe na mimi mwalimu kama madamu wetu, na mimi niwe madam, naelekeza watu mbalimbali, yani niwe na ofisi yangu kubwa ya kushona.
Kijana, natumai umepata funzo kutoka kwa wasichana hawa. Aliyakuwa wamepata mdondoko wa kimasomo, lakini bado wana moyo wa kuwasaidia wengine. Kijana, haijalishi mazingira uliopo au mdondoko wa kimasomo uliopata ukufanye wewe kutokuziishi ndoto zako. Mimi ni Hadija Halifa, natumai sijakuacha patupu. Kwa heri.